Wengi.
Katibu, hebu weka saa yako vizuri, muongezee dakika 2 kwa sababu ni kweli kabisa, ili Mheshimiwa Jenista amsikie vizuri. Maana hapa ni kweli kabisa, yaani wazee wao wameambiwa wataimarishwa na watapata msaada wa kisaikolojia katika mpango mzima huu.
Mheshimiwa Spika, mimi navyoona watu Mheshimiwa Mwenyekiti, inawezekana hawa mawaziri ni vijana wanafikiri sasa hatusomi hivi vitabu.
Mheshimiwa Conchesta, endelea.
Umeshatuelekeza tusome na kweli tunajipinda. Mimi nasoma, kusema ukweli. Nasoma kwanza, naenda kutafuta kile kipengele cha wazee wetu wa kina Conchesta sisi. Wanatusemea nini? Katika ukurasa huo huo nenda kile kwenye kipengele cha 7. Wamesema kuimarisha huduma za ustawi wa jamii kwa wazee, watoto na watu wenye mahitaji maalum. How? Mnakwenda kutuimarisha vipi? Kwa sababu kama hakuna kitu chochote kwenye elimu huko wamesema tutafanya hiki, tutafanya hiki. Kwetu wanasema ni kisaikolojia, na kisaikolojia mnatufanyiaje sasa? Yaani nimeshangaa sana. Kwa sababu nchi hii imeterekeza kabisa wazee, tukubali. Tunakubali, ni kubaliana kabisa kwamba tunapaswa jamii kutunza wazee, lakini pale ambapo wazee watoto wao wamekosa kuwatunza, serikali inapaswa kuweka mkono wake. Nchi nyingine zinajenga hata majumba kwa ajili ya wazee. Wazee wanapata matibabu. Wazee hawa wanaonufaika ni wale ambao wako katika mfumo rasmi. Mheshimiwa Mwenyekiti, na kushukuru Mheshimiwa Spika, umetupa semina UTT jana Benki Kuu, tumeweza kujua, lakini ni ile kada ambayo sisi tuna uwezo wa kwenda kuwekeza vipande, lakini wale walioko huku wakulima wanateseka. Nchi haina mpango wowote, haionyeshi lolote kuonyesha ni namna gani wazee wanaweza kulindwa, wanaweza kutunzwa, wanaweza kuhakikisha kwamba wanapata matibabu yao, wanaweza kuishi kwa neema katika nchi yao. Msitulinde kisaikolojia, tunaenda tunataka mtuambie. Neno hili limenichanganya sana kwa sababu nikajiuliza sasa, hivi wanataka kutufanyia kisaikolojia nini? Kwa hiyo kuna mipango mingine kwa kweli msiseme by the way.